Madem ndio sawa wanapiga maboi chain.
Wanapiga maboi chain. Ati tushakula ule, nikishamkula wewe pia umkuli.
Piga chain, eh.
Mm.
Si round moja, si mbili.
Jamaa akaenjoy mali.
Akaenjoy. What's up, my people? This is the Curiosity Chronicles. Big boss in the building. Javan James, Vini
Bye.
Yo,
ndani ya nyumba.
Ndio hiyo.
Hey, manze, unajua leo ni Easter bana.
Eh.
ni inaitwa Good Friday.
Good Friday.
What's good, man?
Nasikia Yesu anatembezwa hapo nje bana.
Nimeona mavideo pale Yesu anatembezwa pale tao, anapigwa pigwa viboko.
Ako kasa.
Saizi Yesu ashaanza kupigwa saizi.
Ako kaa sasa hii.
Mm.
Na unafikiria hii kuchapwa inakuanga real?
Eh, si inakwanga real.
Eh, si ni kitu unaona anatembea hadi
Inakwanga real.
So na unalipwa.
anavalishwa zile mwiba. Eh,
Juu mimi siwezi kubali tu mnichape tu hivyo bana.
nadhani huyo jamaa anakuanga busy.
Hiyo ni mboka. Huyo jamaa ako busy bana.
Si ndio?
Eh, huyo jamaa ako busy.
Mm.
Na inakuanga tu ya Wakatho peke yake ama hata Waanglican?
Si Yesu alikufia kila mtu ama.
Like sionangi like hizi church zingine pia wakitembea na Yesu wao sijui wanamfanya vile.
But nadhani tu ni Catholic ndo wanakuanga.
But mostly inakwanga kwa Catholics. Catholics ndio wana believe so much into hiyo story ya Jesus kukufa na resurrection.
Ah.
Mm.
So kuanzia Monday tukule nyama sasa.
Na hiyo holiday ni long bana, hii weekend.
Oh, ikiwa nini watu wakuli najua mimi ni Catholic na hata sijui.
Okay. Si unajua time ya hiyo time ya Pasaka, hiyo Lent season, hamfai kula nyama.
Mm.
In the same
Ukikula nini nakufanya?
So mnakula nini
like ni kama mmefunga. So kitu mnafunga, so unaona vile Waislamu huwa wanafunga hiyo time yao.
Oh. Mm. Mm.
Sasa ya Catholics kitu mnafunga ni nyama.
Mm.
peke yake?
So nyama ndio hamkuli.
Oh, kitu inatoa damu.
Any kitu inatoa damu.
Oh.
Mbona sasa? Reason ni
Sasa si I think inafaa mkuwe like somehow pure.
Mm.
Unaget? I think juu sasa Yesu si anakufa kwa msalaba bana. So mnafaa mkuwe watu pure bana.
Na mtu ananyesha.
Hadi kudinyana mfai, nadhani hamfai
noma.
Na mtu ananyesha.
kudinyana. Kunyesha nayo unajua lazima tu mtu anyeshe.
But I'm sure kuna tu some Catholics pahali
Sina nani. Ndio neno ndio kitu inatoa damu bwana.
wamekula nyama leo.
Eh.
Kwanza nyama kwa nyama.
Mm.
Kwanza nilicheki nini? Nilicheki story fulani.
Mm.
Jamaa alikuwa anasema ati wewe unafikiria kati ya madem na machali watu gani wanapendanga sex sana?
Madem.
Mi naweza sema hapo hivyo ina depend na mtu personally.
Madem.
Ah, like
Si ati huwezi generalize ati madem ama maboy, ina depend kama we ni dem unaweza pata kuna dem apendi mechi na kuna wengine wanapenda.
the larger population.
Unacheki? Kuna boy pia apendi mechi, kuna wengine wanapenda.
But ukiangalia the larger population, nilikuwa nimeona
Madem. Madem ndo wanakuanga oni.
Mi naweza sema maboy juu mi napenda. So mi naweza jiongelelea.
So unasema ni maboys?
unapenda mechi.
Eh.
So maboy wanapenda mechi sana kuliko madem.
Ah, madem ndo wanapenda.
But madem wanapenda mechi man.
Kwanza madem wa ghetto.
Wanaweza kukudinya.
Eh. Au hiyo ndo lugha wanaelewa hiyo.
Wakupige chain. Mademu wa ghetto hadi usikii wanaweza kupiga chain na wewe hujui.
Wanataka. Eh?
Hey, bana jo.
Eh, ghetto
Walai.
Hey,
madem ndio sawa wanapiga maboi chain.
wanapiga maboi chain. Ati tushakula ule, nikishamkula wewe pia umkule.
Piga chain, eh. Wewe pia umpige.
Hey, ay, ay, ay.
Na wewe hujui.
Mali safi ya chenche.
Hey.
Wewe unadhani wewe ndio unawapiga chain.
Na si wanitafute wanipige chain bwana.
Wewe utadai.
Mimi chain napigwa tu ni polisi akinipiga pingu bwana.
Si utembee ghetto.
Sasa umejua saa
Sasa huwezi
Hizo ndo chains zinanipata.
shida ya mademu wa ghetto ni au mademu wa kwangi wameiva.
Ah.
Wanakonga tu mademu tu hapo tu.
Eh, usichome mademu wa ghetto bana, wanakuwa wameiva.
Mademu wa ghetto wanakonga wameiva.
Eh.
Ai wapi? Wa ghetto gani hiyo? Ghetto gani hiyo yako?
Kuna mademu wa ghetto wameiva bana.
Tufike huko.
Ai.
But unapatanga kuna mademu wengine wameiva tu wenye wanatoka ghetto bana.
Ah. Mm.
Unakwanga tu wameiva.
But
Shida tu ni ile unajua ukigrow ghetto kuna zile vitu una get dem, kuna zile vitu ameanza kufanya akiwa myang yenye
Mm.
haezi acha kufanya.
like unapata labda dem hata bado ni myang ako like 16 17 years, ashaanza kutumia hard drugs, ashaanza sijui
Mm.
Anachana jaba.
unapata saizo boyfriend wake ni thug.
Mm.
Una get?
Kidingo tu fulani.
So dem hata kaa ni mrembo unapata ile urembo haionekani, amepierce kila mahali, mapua, masikio hivi, una get?
But ushasikia hao ndo wanakuanga na like hao ndo wako na real love like
Bana.
Mademu wa ghetto
mademu wa ghetto akipendanga.
Akikupenda amekupenda.
Yeye anaweza kufa.
akikupenda amekupenda, si ati Danganya hivi na hivi.
Eh. Si wale wa
Manze, si ati ule mwenye ataenda kucheat. Unapatanga dem chali yake amekuamini, hata ukuwe unampiga, ukishalewa unarudi unampiga bana dem.
Kama wewe ni chali yake amekuaminia, huyu ni chali yangu. Ukimkatia anaenda naambia boy wake.
wamestick tu hapo.
Ako tu na wewe bana bana.
Mm. Eh, ndio huyo sasa. Si wale mababi.
Lakini hawa mababi wetu
Utateswa uone moto.
Eh, babi tu akisikia mtu anataka kumpeleka Chicken Inn.
unaweza mbio mbio
Mbio mbio. Afikiri mara mbili.
Azi.
ya mbio, dem afikirii mara mbili. So kuna hii story nilikuwa nimecheki hii story kwa Sigi pale.
Mm.
So alikuwa anasema kuna jamaa wezi wameenda kwa nyumba kuiba.
Mm.
Unaget?
Mm.
No, on a normal day tu ni usiku nini, wezi wamekam, wamepiga mlango, wameingia kwa nyumba wako na piu piu.
Wamechachisha.
Mm.
So ile wameingia, wamepata huyu jamaa na wife wake kwa keja.
Mm. Mm.
Unaget?
Mm.
So wakaambiwa kila mtu chini.
Haraka.
Mm.
Na unajua lazima tu mfanye juu wako na
Wako na piu
Mm.
mnaweza kula dengu anytime. So hao wezi wakaanza kuangalia nini wanaweza beba nini, sijui walikuwa watatu ama wangapi, hakusema exact number, but walikuwa more than two.
Mm.
So wakaanza kuangalia nini wanaweza chukua, wakaingia bedroom kusearch search kama wanaweza pata doo nini, hizi vitu wanaweza beba hapa kwa nyumba.
Mm.
So kuna huu mwingine ako hapa akaona wife huyu jamaa naye
Mm.
Ameiva.
sitoki hata hapa bila kumuonja onja kidogo.
Noma.
So akaanza kushika wife wa huyu jamaa by force, unaona?
Mm. Eh, no. Mm.
Kidogo kidogo hivi ashamrarua nguo, huyu dem ana struggle nini, lakini usiku tu, ilikuwa usiku.
Mchana. Oh.
Ni huyu jamaa, huyu dem ana struggle,
Mm.
Saa hizo bwanake anafanya nini?
huyu jamaa naye bwana yake amewekwa chini akakanyagwa buti hivi na kichwa na amewekewa hivi, usiongee, unaget?
Mm. Mm.
So dem naye anajaribu kustruggle, lakini huyu jamaa amemlemea.
Demu wako anarasiwa hapo sasa. Mm. Mm.
So huyu jamaa kidogo akaingiza.
Mm.
Kuingiza, si wakaanza wakaanza wakaanza.
Mm. Mm. Shughuli. Mm. Mechi.
Bana.
Live life.
So wameanza mechi, ikafika point yenye sa huyu jamaa ina nini?
Eh. Mm.
Huyu jamaa una get ile time yenye sasa boy ulikuwa unadinyana na dem, alafu sasa ni ile time unataka kutoa bana.
Mm. Mm.
Una get?
Mm. Mm. Mm.
Ski udem bana alimshika, alimshikilia kwa nguvu akamrudisha hapa bana, kama don't stop, don't stop.
Oi.
Dem akaanza kumoan bwana.
Ana enjoy sasa.
Hadi dem ana moan bana.
Kwa presence ya jamaa.
Bana, dem ana moan hadi kuna time yenyewe imetoka, huyu dem akachukua akarudisha. Sa ana moan ile ya ukweli.
Na bado yule jamaa amekanyagwa tu.
Wewe ungekuwa huyo jamaa ungefanya nini?
Sana jua ukikanyagwa alafu uone demu yako amereact hiyo.
Sasa si nimekanyagwa shingo bwana.
Wewe amerelax tu hapo chini tu, manzi yake anashughulikiwa. No man.
Umekanyagwa shingo na boot. Unaonanga buti za mwizi.
Ngori.
Alafu kuna sasa, but mi sasa kitu unajua kitu nauliza, okay.
Mm. Mm.
After baada ya watu wako hapa ama kitu naweza fanya after wametoka.
After kulienda aje kwanza? Walimaliza wakaacha tu ama
Ati huyu jamaa sasa after hapo alifukuza wife the following day.
juu wife alikuwa na enjoy.
Aliambia wife bana, wewe itabidi tu umeishia bana.
Mi hata time tu amesema usitoe, endelea. Wakimaliza wanaenda tu wote.
But hapo mimi naweza
Si ni walikuwa wamekuja kuibia.
Si anajaribu kusave life yako bana.
So life gani? Life gani mtu anasave na kiji?
Si
Anaenjoy.
hapo hivyo
unajua
Bana, najua sasa kunanga kitu mbaya kama mtu inafanywa on your presence uko hapo.
hajacheat, amefosiwa.
amefosiwa.
Ah, amefosiwa na alienda in the process akakuja aka fall into a trap.
Amefosiwa.
Maybe inaweza kuwa ni alikuwa anataka kupoteza mind ya huyu jamaa aone ana enjoy, mwachiliwe.
Ah.
What if kama huyu jamaa alikuwa anampea tu mechi ingine safi?
But maybe pia huyu jamaa pia alikuwa anampea mechi nyingine safi yenye hajaipewa na bwana yake. So unacheki imebidi tu give in.
Alafu nataka kuniambia mtu kama unataka kutolerate bana.
Lakini unafikiria hata tuseme basi dem ameamua okay, labda we ni jamaa hujachukulia vibaya, umeona huyu wife alikuwa anajaribu kunisave ni nini.
Ah. Mm.
So unajua now the following day ama after hao watu wameenda, sasa mnapigia polisi 1212, alafu sasa ifike okay, huyu dem alifanywa mbaya, so aenda pimwe at least tupate semen tujue
Mm. Mm.
Kuliendaje?
ilikuwa ni nani mwenye alifanya hii kitendo nini, tufanye zile ma forensic. Unafikiria huyu dem anaweza kubali kufanya?
Kwani anachagua, ni yeye anachagua kufanya ama?
Like anaweza si unajua lazima ukubali.
Mm.
Lazima ukubali daktari aende huko chini atoe hiyo semen. Huwezi fosiwa na hiyo. Ama dem anaweza sema, "Hey bana, ule jamaa naye, mi ukinifukuza ule ndo natafuta juu kitu amefanya."
Mm.
Ama pia umejua hapo hivyo inaweza kuwa kuliendaje. Huyu ama huyu bibi yake alikuwa amejuana na hao majamaa.
Mm. So hii ilikuwa tu plan ati wakuja wajifanye wezi, lakini wampee mechi ndio bwana asisuspect.
Eh. Lakini wampee mechi. Huyu jamaa akiona, eh.
Usiwahi side na dem bana. Dem ni dem tu.
Umejua wanawake ni watu wengine huwezi jua mind yao.
Eh, au ni dem ni dem tu bana.
Noma bana. Ai, noma man,
Dem ni dem tu.
Hiyo gender.
noma noma.
As long as tu hadi alitika on your presence ati usitoe bana, eka.
Mm, mm, mm.
Usitoe aje.
Hey, manze ni noma.
Ah, hapo ndo sasa tuseme alionyesha tu like
Hapo hapo hivyo huyu jamaa anafaa kufikiria mara mbili before I make decision.
Lakini bana, hata lakini hata huo dem yeye pia ako na noma.
Huyo kama ni bibi yako man.
Hadi akarudisha bana wife chali yake ako hapo. Unajua inafaa hata kama ni tamu sana unajaribu kustruggle unasema juu
Una
unajifanya fanya at least.
unaweza fanya hata
struggle.
Sasa hiyo tuseme wewe ulikuwa umekanyagwa hapo chini, unang'ang'ana ng'ang'ana, alafu sikie unang'ang'ana hapa naye anasema ati usitoe bana, rudisha.
kama manze
Eh,
juu huu mwizi ukimfanya afeel hivyo inamaanisha atarudi tena the next time.
Hey. Mm. Mm.
Next time lazima arudi.
anajua hapa hivi niko form.
Ama watatafutana, au ni watu watatafutana.
Ama wanatafutana.
Watatafutana. Alafu najua madem pia saa zingine bana.
Mm. Ndio nakwambia madem ndo watu honi, au ndo wanapenda sex, au dem ni dem tu.
Kuna jamaa
Wanaitwa wanawake.
Eh.
bana, kuna jamaa alitoa dem kwa klabu bana.
Mm.
Amekuja na yeye kwa nyumba.
Mhm.
Unajua pale time mko klabu, unaonanga hizo malight za club nini.
Mm. Mm.
Unacheki dem ameiva.
Kila dem ameiva.
Ai, dem ameiva alafu amekudungia kamini bana, unacheki paja.
Unakufa tu.
Hey man.
Unakuwa umeisha.
So, jamaa amepiga dem hapo ngeli Kiswahili moja tatu.
Mm.
Dem si akaingia box, wamekunywa hapo mvinyo pamoja nini. So, nifike ile time ya usha
Mm.
Ya kuishia home.
enjoy services zangu, nimekubuyia mvinyo, tumepiga, nimekupea story nini.
Mm.
Na you are laughing at my jokes.
It's pay time. Pay time.
Na kuchekesha, so inamaanisha tunaendana.
Ah, hiyo time unakuanga tu fun tu.
Unakuanga funny man.
Mm.
So mnaendana. Si umeongea na dem, dem amekubali mnaweza enda kwako juu saa imefika matime za kwenda kudo, so ye pia kuoffer services zake hasa. Mtu mwenye amebambika na wewe.
Mm.
So jamaa ameenda na dem kejani. Kuna na dem mtaa, ndio kila kitu imeenda fiti, hadi wakapiga mechi fiti, si round moja si mbili.
Mm.
Jamaa akaenjoy mali.
Akaenjoy vizuri kama kawaida, mwanaume amelala.
Mm.
Kuamka asubuhi, dem akampea dem akamchapa na risiti hapo.
Mm.
Akamwambia sasa mimi
Mm.
Mi nikomboka.
hii ndio rate card yangu. Rate card inasema
Mm.
Makosa.
ukinimunju hiyo unaniwachia thao manze.
Mm.
Si kwa ubaya.
Mm. Sasa uko na deni ya rent.
Hapo ukishikashika matiti
Mm.
Umdaredare,
unidaredare nishikwe na gidhi hapo manze, itabidi umechapa
Mm. Mm.
bei inaenda ikiongezeka.
thao mbili. Inapanda. Sasa ukiingiza bro, hapo saa umechoma.
Hapo saa umeharibu. Hapo saa umejikosea.
Hapo thao tano.
Mm.
Eh.
Benki.
Kama nilikupea blow PJ, hii mdomo yangu unajua naisafisha vizuri
Benki. Mm.
Mm.
nisipate infections, na siwezi kupea BJ kama uko na CD. So mimi ndo lazima nijiprotect. So hii mdomo lazima nipige mouthwash nini, lazima, na hizo vitu zinataka pesa.
Mm.
Unaget?
Mm.
Sasa wewe mi nipe pesa yangu, nataka kuishia.
Na mademu ameekelea kazi huku nje bana.
Huyu jamaa kuangalia hizi vitu anaambiwa alifanya zote.
Mm.
Noma.
Hii kitu imefika thao 10.
Mm. We.
Boys amebaki na 500 kwa M-Pesa yenye amekuwa
Mbele nyuma.
Kwani ni mimi bwana?
Alikuwa anajua
Eh.
alikuwa anajua ikifika morning
ikifika morning anapea huyu dem punch.
Mm.
atapea ude manze, nimeenjoy.
Uber. Mm.
Ampe kifea.
So acha nikupe hii at least utumie kwa fare, tutaonana next time.
Mm.
I enjoyed your services na lazima niku appreciate, siwezi kuacha hivyo. So chukua hii punch ujibambe. Ha,
Hapo ndio jamaa anapigwa na butwaa.
dem akamwambia wapi?
Mm.
Sio hivyo venye ulikuwa unafikiria.
Hii mwili ina maintainiwa, nataka pesa. Ukiwa kwa situation kaa hiyo, unaweza fanya nini?
Si unakimbia tu.
Unaenda wapi? Unakimbia unaenda wapi?
Unakimbia nyumba yako.
Unamwachia nyumba.
Eh,
Wewe unaweza lipa thao 10 yenye huko umeplania.
bro, hapo ndo sasa,
Eh?
Kitu unafaa uelewe, hii nyumba ni yako,
hapo ndo sasa,
Ah,
unaachia mtu hujui
hapo ndo sasa
ama huyu dem unaruka tu na yeye unamtoa nje by force bana.
aje
hapo ata create drama. Unaona kitu unafanya?
juu.
Hapo kitu unafanya tu hapo sasa unatafuta zile ujanja zako zote. Unaanza tu kumpiga sex, unaambia yenyewe hata time tulikuwa na have sex, manze mimi naye nilikupenda tu manze. Hata like unaanza tu ile design ya
Bana huyu ni
Madem kama hao,
kumse bana
malaya. Huyu ni malaya kwa job.
madem kaa huyu, hata umletee, unafikiria ashalala na watu wangapi?
Malaya ni binadamu tu pia yeye.
Yenye wewe ndio
Eh, hiyo si the first time.
Sikatai, sikatai.
unataka kumpea mapenzi, wewe ndio unataka kumpea mapenzi.
Mm. Bana, hapo una convincing power yako ndio inakutoa nje.
Mimi huyo dem nampiga mabare na kuwa mkali, nakuwa tu mkali all of a sudden namtoa
Madem kaa hawezi.
Anampiga
Okay,
nje.
mabare,
Eh.
haya, unajua udem akitoka hapo, ukishampiga hizo mabare
utapigwa Mm.
Tunatoka na yeye, nyumba tunafunga kama tumeenda.
anaenda, ndio nyumba unafunga, hiyo si shida.
Mm.
Si anatoka hapo anaenda pale police station, anasema
Eh.
Mm.
ulimshika kwa nguvu, umempiga mabare, hakuwa anataka, ndio hii wanaona
Mm. Mm. Umemrape pia.
Hapo sasa ndio unaweza kuwa umejiongezea shida.
umemslap. Anapelekwa hosi, anapimwa pale chini, wanapata Mr.
Mm.
Onyango alikuwa hapo ndani.
Mm.
Noma.
Sasa umeweka cases zimekuwa
Unaambiwa sasa sasa imetoka kwa hii thao 10
Double double.
mm.
imefika kwa bond. Ushashikwa, ni either utoe bond hata kitu kaa 500K ama uende ndani miaka 10.
Eh, lakini but hata kama ni kusota ama mademu wamekelea kazi bana. Hizo ni vako gani?
Mademu ameekelea mboka bana.
Hizo ni vako gani wameanza bana?
Ah, mademu ameekelea mboka hadi siku hizi.
Alafu anaweza kupiga setup ingine ngori.
Bana.
Aya, ya,
Na wewe hauna idea, hauna hiyo kopi.
Ai, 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 ai.
vibaya sana. Mademu siku hizi wameweka kazi manzee. Wewe unaweza fikiria dem labda ameingiza feelings. Ndio time naongea, ai dem amekukufia.
Ah, ina flow mbaya.
Amekukufia na kuita babe.
Mm.
Na unaweza pata huyo ni demu wa msee tu mtaani.
Unashindwa. Si ndio?
Huyo ni demu wa msee.
Unashindwa, unaniita babe the first day yenyewe. Love is blind manze, love at first sight.
Hapa nimeangukia.
Unashindwa, bana vile raundi umeangukia watu wa village yenu wamekuacha for once.
Unapewa tu mali bila kuulizwa hata ni nini.
Unaangushiwa vizuri vile unadai.
Mm. Mm.
Alafu dem anakuambia anataka do.
We unaweza fanya nini kwanza?
Mi kwa hiyo situation manze.
Eh, hiyo ni ngori walai.
Walai sijui naweza fanya nini man.
We. Hapo kwanza una chizi for some time.
Lazima tu kutafuta tu kwa ujanja. 'Cause najua hutaki violence.
Inabidi tu manze umtafutie tu hiyo do.
Kama unajua tu wenyewe bana, hata we 10K bana, kupea tu dem.
Ah, hiyo nayo 10K naye ni noma bro.
Hey, we seme unaweza anza kubagain na yeye, umwambie yenyewe mimi naweza kutafutia hata kitu kama 4500 ama 5,000, in
Mi kitu
Eh,
which pia inakuuma mbaya.
Juu unajua hasira ya watu pia unaweza pata hiyo hasira inaweza kufikisha mahali uende hapo umefanya kitu yenye
Mm. Mm, kitu mbaya.
umefanya kitu mbaya
Ama upate ni drama queen.
labda ulikuwa labda umempiga tu kidogo juu sasa ameinsist na una hiyo do, unamwambia tulia, acha nisake sake nitapata nikupee ni nini.
Mm.
Dem hataki, anakwambia mimi kama hiyo sasa nita cause drama kwa hii apartment, sijui nitapiga nduru, unataka kunishika kwa nguvu, oh sijui ni kama mwanaume unafanya nini?
Mm.
Unajua hasira inaweza kupanda. Hapo ndo unapata wanaume wengine umeshika dem, umesukuma kwa balcony, ameanguka chini, ama
kwa wall ukapiga.
Mm.
saa zingine umemslap ama umempiga na labda hivyo ndio ameenda akaenda, una get?
Mm.
So inakuingiza kwa mashida mingi.
Mm.
Mi siku so mi manze naona like unacheki saa hii kama wewe ni mwanaume, weka tu hata ka pinhole camera kadogo tu kwa nyumba yako bana, ndio
Mm. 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 Mm.
Unaweza jitetea nayo.
unaweza jitetea nayo yenye ukikaa na dem at least kuna ka evidence mahali yenye inaonyesha ile kitu unafanya, ndio unaweza jitetea useme manze mimi sijafanya kitu mbaya, ni hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm. Mm.
But mi kitu naweza sema hiyo story ya wanaume kutoa madem kwa klabu pia saizi tu unafaa tu klabu si place pa kwenda kutoa dem.
Kulenga.
Na kama umeona dem ni mrembo.
Unacheki. Dem ukitoka kwa klabu is either uko tu umejipanga ujue huyu dem nikikuja na nikienda naye kejani lazima tu kuwe na fiti kimfuko pia basi.
Hey, manze.
Sipigwe na surprise.
Mm.
Alafu unajua kuna mademu wengine hadi wameekelea hiyo ndo mboka yao.
Hiyo nayo ni kweli.
Sio ndio mboka ya madem. Mi hadi ni kuna jamaa alikuwa ananichapia kuna dem anamjua. Dem asi ako na keja yake one bedroom tu fiti.
Mm.
Ukidai kumdinya unaenda kwake, unamshughulikia, unamwachia zake thao mbili.
Mambo ya kwenda kudinya dem kwake. Hey!
Unamwachia thao mbili. Hiyo ni automatic eh.
Place ulipi rent bana.
Na anaishi tu kwa ploti tu normally.
Eh.
Hey, man.
Lakini
Na hivyo ndio mademu ana survive hii town.
najua madem wamegeuza club ndo ni kaa place yao ya job. Huko ndo wanaenda kuhunt.
Hey, manze lakini tuache tu mamioto mingi ya kutamani kudinyana manze.
So at least
Bana jo
huko ndo kuna watu wanataka ku nini mission zao za kupeana ugonjwa.
Mm. Mm.
Huko ndo watu, yani
hapo hivyo
Eh, mm.
watu wako na mission mingi.
mamishoni ni mingi.
Kuna mtu ana revenge tu juu ex yake alimfanyianga mbaya. So anataka kuingiza mtu kwa kila mtu kwa mix.
Sasa tutakaa aje hii town bana?
Hey, manze lakini uko noma.
Tutakaa bila kudinyana ama?
Tafuta dem.
Nilicheki dem by the way, kuna hii story ilikuwa juzi juzi ama jana.
Mhm.
Ati mademu wawili kutoka Kisumu ama Homa Bay, ilikuwa Kisumu or Homa Bay.
Mm.
Wameshikwa, na unajua mbona wameshikwa?
Mm.
Mmoja wao alipost bunde kwa status yake. Kaa kuna bunde
Oh, niliona hiyo story.
Hiyo sijacheki.
akisema ati mimi sahii boy mwenye atajaribu kunivunja roho
Si yule ni
Ni
nitaku
no LGBTQ though.
hata. Lakini unajua sasa kitu yanishangaza ni wali DCI walifikia tu walishtukia tu DCI pa
Mm. Lakini
kwa mlango.
fungua mlango na wakashikwa. So unajua WhatsApp si kama hizi zingine yenye kila mtu anaona.
mm.
WhatsApp ni watu tu uko na namba zao, mabeshte wako.
Wase tu uko na contact zao tu.
Mm.
So mabeshte wake ndo wali WhatsApp status.
Kwani alipost wapi? WhatsApp?
Ule mtu akukuwa live.
Hmm?
Mm-mm. Ilikuwa WhatsApp status.
Kumaanisha kuna mse alimseti.
Sio kitu nimeona hadi TikTok, alikuwa live.
Ilikuwa WhatsApp, ilikuwa WhatsApp.
Oh.
Mm. Alipost kwa WhatsApp. So TikTok labda hao watu ndo wanaipost tu.
Oh.
But ilikuwa WhatsApp status. So ni DCI
So na si gun owner like aja ni
wanatafuta hadi sahii mwenye hiyo gani anatafutwa.
Eh.
But sasa shida ni DCI wanaona status zetu ama imepatikana aje?
mm. Wasaliti wako wengi, wasaliti wako wengi.
Lakini si ni mabeshte wake ndio wanaona.
Kuna mtu tu kwa status yako anangojanga tu post kitu.
Ay, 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 ay.
Like kuna mtu anajamia, kuna mtu tu akutakangi tu but ana viewing status yako.
Hey, man.
But akishaona tu
Umejua pia WhatsApp siku hizi unapatanga ulisave namba ya msee kwa saves, hujui.
Mm.
alafu mtu tu aone tu ati huyu jamaa kuna bindu aoneshe huyu, huyu ati ataonesha huyu, huyu mwingine like
Mm. Mm. But mi naona bana social media hata kaa ni free. Hey, manze watu waangalie
mm,
Kuna vitu zingine, kuna vitu zingine unafaa kufai tu kupost post.
vitu wanapost bana. Mm. Juu unakumbuka ile story ya wale maboi wenye waliibanga nini?
mm,
Equity Bank time fulani, wale wenye walichimba Juja kutoka sijui kwa nyumba yao hadi ikafika chini ya kwa
mm,
Walichimba underground.
ground ya bank, wakaingia wakachukua do. Unajua hakuna mtu aliwahi ona juanga hiyo story, hata watu wana work kwa bank hawakujuanga. Hii story ilijulikana baadaye kama dem
mm,
dem wa mmoja wao maboys ali post kama ako kwa bed na do zimejaa hivi na ni dem young.
But hao majamaa walikuwa magoti basi.
Hiyo ndo kitu iliwauza. Yenye huo dem ange post hawangewahi shikwa.
mm,
So unapatanga vitu una post ndio zinakuuza bana.
mm. Nasikianga pesa, chakula,
Lakini dem umejua pia anaweza kuanga your downfall. Kama unacheki hao majamaa wa dem alipost bunde, sio bunde ilikuwa ya mwanaume.
Eh, bana. Manze, lakini madem, wasichana jo.
Nani ametoboa siri? Si ni dem.
inakuanga hivyo bana, inakuanga hivyo.
Walisema tu madem ndiye ataangusha mwanaume.
Mm.
Ka Samson aliangushwa na mwanaume, we ni nani?
We ni nani? We ni nani?
We ni nani?
Who are you?
Dem mwenye hadi Mungu alisema bana nyinyi, hebu mnyeshe hata wiki moja mtulie bana.
Ogopa mse ana mtu aliongea na nyoka. Walianza je kuongea na nyoka wakagree nini?
Bana.
Atuonyeshe hata wiki moja watulie, hata kunibamba.
Wanyeshe wiki moja watulie bana.
Watulie.
Mm.
Juu hebu imagine madema wangekuwa wananyesha.
Eh, si kaa wanavaanga hadi wanavaa hadi trouser wanasag.
Ati wako tu sawa daily. Bana. Dem
Like anataka kuwa kama mwanaume.
bana.
Ni ile tu kunyesha na boobs ndio inafanya unajua ni dem.
Manze. Siku hizi ni kubaya, siku hizi ni kubaya.
Mm. Ambia watu wa stay safe as long as uko.
Stay safe, stay strapped.
Mm.
Si strapped ile ya strapped ya
Though ni ile time ndio ina
Mchunge hao mademu wenu.
manze. Hawa wasichana manze.
ni ile
Design watu wanapeana hapa nje.
Si kuzuri.
Unapatanga pia kuna mademu mwenye yana ako tu hapo anasema, mi saa hii nishaambukiza kama 50.
mm.
Target yangu ni hivi. Like yani mbona tu mtu akuwe na hiyo roho ya kuambukiza watu.
Wenye hata unapata mse alimhurt, sio wewe hata hujui story, wewe umepatana tu na yeye.
Bana. Bana na saa hii hakuna ARVs bana. Bana msitufanye hivyo bana.
Saizi naye ARV haikuji msee.
Msitufanye hivyo, msitufanye hivyo bana. Eh, bana kuna ARV. Lakini Umecheki nini Stupid Boy? Niliona video yake fulani ilipostiwa.
Eh, jamaa saizi amenona.
Eh,
Kumbe rehab ni kukula. Kumbe ni chakula ndio
Rehab iko fiti.
bana mnipeleke rehab bana.
watu
Huko unajua unakula, hauna stress.
unaweza nona.
Mm?
Eh, umeona vile bana jamaa hizi hii mkono like
Wa
Huko wanaishi stress free, eh.
mwili imerudi tu.
bana niko depressed, mnichangie mnipeleke rehab.
Fanya vituko pale ukule.
Bana ule jamaa bana amenona, alafu amejaza.
Mwili yake imerudi.
Alafu nika picture pia vile Kimani Mbugua alikuwa ile time bana alikuwa amenona.
By the way, Kimani Mbugua pia alitoka kama
So umeona hadi Conjestina.
Hadi Conjestina walai rehab bana, yani mtu nika unakula for free, yani una
amechange.
Uko na peace of mind pale ni
balanced diet nini, hauna stress ya sijui rent, sijui food, sijui nini.
Uko na peace of mind, hauna stress.
naona sasa stupid boy alikuwa mtu mlevi 24/7 anatusiana.
Mm.
Naona msee ni mhumble, msafi, hadi
Eh, bana anakaa fiti walai.
enyewe watu wanalaki eh.
Enye tunamwombea akitoka huko asirudi kwa hiyo life yenye alikuwa anaishi ya pombe tena nini. Hadi akitoka huko inafaa tu ahamishwe hiyo place alikuwa
Achane tu nayo kabisa.
Na by the hebu nikuulize rehab kwa mtu ana hiyo drug umekuwa addicted to.
amekaa. Juu unajua
Unaacha wanakufunza kuiacha mara moja ama wanafanyangaje ama wanakuacha polepole?
Nasikia inakuanga kidogo kidogo. So like kama ulikuwa unakunywa hata pombe
Oh. Mm.
glasses mbili a day.
Mm. Napewa moja kwanza.
So unaanza kupewa moja moja, utaanza kupewa nusu nusu, upewe quarter quarter.
Oh. Na chakula mzuri.
Alafu unanyimwa sasa.
Alafu sasa inafika time yenye sasa hupewi kabisa.
Mm.
Alafu pia unajua kuna zile madawa zenye
Noma.
Mm.
unapewa zenye zinakusaidia pia.
Oh, 'cause ukiacha tu once bana.
Mm. Eh,
Nanga wengine kuna mtete
Huwezi acha once.
manze.
bana.
Eh, unatetemeka tu hivi.
Enye drugs na si fiti wase.
Eh, rehab ni kama tu high school, ni vile tu sasa rehab hakuna exam, hakuna sijui nini, but food uko sure lazima nitakula lunch, lazima nitakula supper, lazima nitalala.
Stress free.
Stress free
Eh, ni vile tu high school siku hizi.
Twendeni twendeni rehab.
Eh, niliona my schoolers wengine jo wamepiga house party ingine pale.
Mm. Eh, eh. Hiyo kitu imetrend.
sana.
Dem ananyonya bwana.
Maiskula wametoka shule wakiwa na mioto mingi aje.
Dem ananyonya mrija bwana. Ushaiona mtu
Dema na nini?
akinyonya nini?
Ice pop ama
Ice pop.
Mm.
Hadi hii yani
Unaweza dhani hiyo ni profession yake.
hii inaingia hivi. Hadi huyu jamaa anajaribu kusonga, dem ameshikilia tu anasonga. Eh, bwana. Onyi tulia, onyi tulia bana. Na shida ni gani?
Onye tulia.
Eh, bana. Eh, na ni maiskula bana.
but unajua maiskula wanakuanga na mioto. Mistake walifanya ni kwenda live na kurecord.
Ah, ni vile walikuwa wamelewa, unajua walikuwa wamelewa wote.
Kwani ni pombe gani hiyo inaonyesha tu mrecord man mkienda live?
Kama kitu funny ni to make the matters funny, hao wengine walikuwa wanajua inarekodiwa, lakini wanasema ah, ni leo tu aturecord aturecord, lakini in real sense inarekodiwa.
Hairekodiwi. Mm.
Na wako live.
So ni kama hata wako wanajua hata wanarekod ama nini,
Mm. Na nani akapost?
Yaani zao zilikuwa zimeshika hiyo design.
wako live tu, wako tu live Instagram, walikuwa live IG bana.
Oh. Oh.
Noma.
Na yani uko live IG na manze, niko sure wazazi wao pia wameona hizo vitu.
Ah, hizo ni nini zake.
Ukiona mtoi wako hapo bana, unaweza sema aje kawe ni mzazi?
Manze ina breaking heart ya mzazi man. Juu unajua kitu inakuanga mbaya kwanza ni hiyo stigmatization, yani watu like kuongea juu utapata mzazi wako ameona akakuongelesha ni nini, hiyo story kaisha, si ndio tu chini ya maji, lakini kuna beshte yake
Kuna beshte yake pia aliona hiyo story.
kuna madhe tu fulani pia ako chama na mamako hapo, atakuwa na ai, ule mtoto wako
Uliona mtoto wako?
Mm.
ama yani itakuwa yani hiyo kushinda kukumbushwa kukumbushwa ndo inaharibu story.
Mm. Itakuwa inamtraumatize.
Hiyo ndio inakuanga shida. Anyways, I think hiyo ni enough for today ama.
Mm. Though ni vile time inatucut, but
Manze, enjoy your holiday.
Mm.
nilikuwa na story fulani hapo ya mse ya toxic love, mapenzi toxic.
Mm. Eh.
Hiyo tutapiga next time kwa episode next.
Mm.
So guys, stay tuned. This is Curiosity Chronicles Podcast.
Chronicles.
We are outside.
Ndio usikie huyu jamaa ameongea story ya toxic.
Toxic.